Tumekuja, tumekuja, tumekuja.
Nyama ni nyama, nyama ni nyama, nyama ni nyama.
Tumekuja.
Nyama ni nyama.
Tumekuja.
Nyama ni nyama. Iwe ya kwapa, iwe ya kongoro, iwe ya mifupa, iwe ya ubongo.
Nyama ni nyama. Nyama ni nyama. Nyama ni nyama. Nyama ni nyama.
Nyama ni nyama.
Nyama ni nyama.
Nyama ni nyama.
Nyama ni nyama.
Nyama ni nyama.
Nyama ni nyama.
Nyama ni nyama.
Nyama ni nyama. Kwa hiyo hichi kitoto ndo watu wanakishindwa. Sasa mbona kitoto chenyewe kimekondeana hivi? Ai. Yaani Narabuku anashindwa kumpa mapochopocho huyu mtoto ale ashibe ili tukija kuchukua tupate steak. Supu ya kutosha kweli.
Kinatosha hicho.
Eh?
Kinatosha.
Tunakibanika, tunakirumagia na ugali. Kamata tuondoke. Kamata mshipi.
Kudadadeki, kudadadeki.
Ah. Sasa ule yake tumlegeze.
Kidala tulegeze kamba ili tuweze kukuloga Kidala. Yote sababu ni ya nyama, ndo maana sisi tumekuja Kidala. Kidala ni noma supo.
Toba.
Hey.
Za saizi mamangu.
Sina hata haja na hiyo salamu zako. Ama kweli nimeamini Mungu si Mwakatobe, maana amenikutanisha na wewe hapa leo. Nilikuwa nakutafuta.
Wewe unanishangaza sana mamangu. Mimi sina nililokosea kwako. Labda sijajua ni labda unielekeze mwanangu umekosea moja, mbili, tatu. Mimi nitajua nimekosea wapi mamangu.
Achana kufuatilia mambo yetu, dili na mambo yako. Wewe ni kijana mdogo sana nikikuangalia, yaani ni mdogo sana, vinginevyo kitakulamba.
Mimi tena mamangu. Mimi na wewe wapi na wapi? Eh? Sijawahi hata kufuatilia unyayo wako. Usije kuwasikiza vijana mtaani. Hapa mtaani sina upendo na mtu yoyote yule. Kila mtu ananichukia. Kingine mamangu, muda wote mimi nashinda kwenye kazi. Sina ule muda wa kumfuatilia mtu.
Kijana, amini haya ninayokuambia. Kama hayo unayoyasema yanatoka ndani ya kichwa chako na akili yako, basi ni sawa. Na kwa nini wakupende? Kama ni tabia yako hii ambayo mimi naiona, hawawezi kukupenda. Sasa kumbuka, wewe ni kinyesi tu na mimi ni inzi. Kila kilipo kinyesi mimi nipo. Sasa wewe endelea na hayo mambo yako.
Ila vitisho.
Huyu binti baba yake anamtafuta kwa muda mrefu sana, lakini kumbe amewekwa hapa dukani kama msukule.
Wewe unasubiri nini hapa?
Hamna kitu. Shikamo.
Watoto wengine bwana nuksi kweli eh. Sasa kaka, hapa kuna vitu vimepungua kidogo, nahitaji niletee hapa dukani. Na ni kama sukari viroba 5 hivi, unga viroba 20, mafuta ndoo 10 na kama boksi 6 hivi za sabuni. Sawa, hamna shida. Bei ni ile ile. Basi jitahidi ndugu yangu, wateja hapa wanakuja wanaulizia sana, afu nashindwa kuwasaidia. Ah, poa, shukrani.
Mzee wangu, unajua kwa sasa mpaka nimechanganyikiwa na sijui nianzie wapi na sijui niishie wapi. Ninachojiuliza ni wanadamu wananitafuta nini mimi? Mtoto wangu mimi amepotea, lakini kila nyumba ninayoenda kugonga, kila mtu ananiambia mwanangu hajamuona, ila nafsi yangu inanipeleka mtoto wangu amechukuliwa kimazingira. Sasa najiuliza, huu mtaa unanitafuta nini? Hawa wachawi wa mtaa huu wananitafuta nini?
Kwanza nikupe pole sana, lakini yule ni mwanadamu na kupotea kwa mwanadamu ni jambo la kawaida sana. Kwa mawazo yangu, ungejaribu kwenda kumtafuta kwenye misikiti, makanisani na hata kutoa taarifa kwenye vituo vya polisi, huenda akasaidia wewe kumpata.
Nakuelewa, lakini huu mtaa mzee wangu mimi naujua. Hata wewe nilivyokuja kwako, na wewe mzee wangu mwenye hekima na busara, najua unaweza kuling'amua jambo, kwa sababu huu mtaa mimi kiukweli unanishinda. Lakini sasa wamenichokonyoa mimi, aidha wameshindwa, wameona wadili na mwanangu. Sasa mzee, mimi nitakayemkuta na mwanangu, iwe mchana iwe usiku iwe asubuhi iwe mvua iwe jua, nitakachokifanya nitasimulia hapa mtaani. Kiukweli nakwapia Mungu, nitakayemkuta na mwanangu mimi, na najua wananisakama tu,
Oga, usilifanye jambo hili kwa haraka, fata utaratibu.
lakini nimekuelewa. Huko msikitini na kituo cha polisi mimi nitakwenda ili waweze kutangaza, lakini mtoto wangu akikosekana, mzee wangu.
Lakini pia hakikisha wanaokuzunguka wakuzunguki.
Mama tafadhali, naomba nisimtoe mangu kafara, kama kutoa nishatoa sana, amebaki ndo huyo mume wangu ninayemtegemea. Mama nisaidie kwa hili, naomba unisaidie, mume wangu bado nampenda.
Nasikia we binti, hivi hayo unayoyasema ni we mwenyewe unayaonaje kwanza? Yana maana kwangu au yana maana kwako? Eh? Hupendi kumtoa mume wako kafara, unataka atolewe nani?
Naomba unisaidie mama yangu, naomba unisaidie mama, mume wangu bado nampenda, nisaidie mama yangu.
Hebu nisikilize we binti. Hivi mimi kuwa mjane unafikiri nilipenda? Lakini ili kutimiza masharti na vigezo ya hii kazi, nilimtoa mume wangu tena bila huruma. Nadhani ninyi nyote mlikuwa mnashangilia tu, mnafaidi tu. Sasa zamu yako. Zamu yako, msipende kula vya watu tu, vya kwenu lazima mtoe. Nisikilize tena. Kuna roho hizi mbili, ya kwako na ya mume wako. Sasa kama wewe unampenda mume wako sana, mwache alande katika hii dunia, afanye vyake, ila wewe utolewe kafara. Nimemaliza.
Mkuu, yule binti alikuja, alinifuata na kunieleza habari za mume wake, na alisema kwamba mume wake anamtegemea kwa kila kitu. Ilibidi nimtie moyo kwa kumwambia nitazungumza na mkuu ili aweze kukubadilishia kafara. Lakini hilo jambo mkuu ni haliwezekani.
Abadan.
Mkuu, hilo jambo haliwezekani. Yeye akijua kula vya wenzie na vyake viliwe. Vyake yeye ni vichungu, vya wenzie ni vitamu. Sasa mume wake ni lazima tumle nyama.
Yule binti nilimwambia masharti mawili, akishindwa ni yeye mwenyewe aliwe nyamu.
Swadapta.
Sasa basi, siku nyingi hatujapiga mswaki.
Muda mrefu sana meno yetu bado hajapata nyama.
Sasa tugawane majukumu. Wewe leo unaelekea wapi? Maana mimi naenda hospitali.
Naenda makaburini kwa ajili ya kwenda kutoa figo ya yule kijana.
Hapo ni cheo tu.
Sihitaji kukuua wala kukuzuru, maana najua familia yako inakupenda sana.
Kidala, Kidala, nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana, hatimaye leo nimekupata. Ni lazima nikuue ili niweze kupandishwa cheo kule Kilingeni.